الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Mwalimu, leo tunazungumzia kuhusu manabii hawa wawili. Wa kwanza ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa mwisho, na nabii wa second last, yani wa pili wa mwisho, yani Nabii Isa, yani Isa maanake Yesu katika tafsiri ya Kiswahili kwa wale watu wanamuelewa nabii huyo, lakini jina lake rasmi anaitwa Isa bin Maryam, lakini katika Biblia wanatuelezea hiyo jina haimo katika Biblia, lakini wanatumia Yesu, na huyo Yesu na Nabii Isa bin Maryam ni mtu mmoja tu. Tunamzungumzia katika uwanja huu leo, tuwajue na tufahamu kabisa huyu nabii ako vipi na alitumwa wapi. Haya, tunaanza na nabii, tuanze na kidume mkuu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Nisomee Qurani 48:29.
48:29.
Aya hiyo hiyo kidogo tu juu, alafu
Hii inasema 48:29 inasema
na teremka. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qurani, Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza tunaambiwa kabisa Qurani imeweka tik ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad ni mtume wake. Naam, endelea.
Inasema na walio pamoja naye,
Naam. Na sisi Waislamu ambao tunamfuata Nabii Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
na wenye kuhurumiana wao kwa wao,
na wenye kuhurumiana hawa kwa hao.
Inasema utawaona wakiinama na kurukuu,
Utaona utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenye wanamfuata, wenye wanamwamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utawaona wakirukuu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Naam,
wakirukuu, na kusujudu,
wakirukuu na kusujudu. Hiyo ndio ibada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha. Yaani yeye kwanza anajitambua kwamba Qur'ani inamtambua yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kitu ya pili, kazi ambayo aliyekuja kufanya, alitumwa na Mwenyezi Mungu kuonyesha namna ya ibada, na kuna vipengele mbili watu hawaelewi. Kuna ibada ya kwanza na kuomba, yote ni sampuli ya ibada, lakini kuna kuomba na kumwabudu. Kuabudu ni ibada na kuomba ni ibada, lakini kitu yenye ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa wanadamu wote waweze kumtii Mwenyezi Mungu, kumjua yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Kisha ya pili ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, yaani hiyo ndio msamaha peke yake. Kumwabudu ni kuweka vitendo, unasujudu na hivi. Hiyo ndio kitendo walituma nabii wa mwisho aweze kufundisha wanadamu wote. Je, huyu nabii tumeshafundisha, tumeshaona ni wa Mwenyezi Mungu. Kisha tuone ya pili, tumeona amekuja na ibada iliyo sahihi ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naam, huyu mtume ametuma kwa watu gani? Kwa Waarabu tu ama kwa Waislamu tu ama kwa watu wote? Nifungulie Qurani sura ya 7 157.
Qurani Hii Qurani sura ya 7 157 inasema, Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi ambao nisome sura ya 50 na 107.
Teremka mwalimu. Naam, ambao Naam, naam, ambao wanampata Mtume Muhammadi nabii aliye ummi
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
asiyejua kusoma wala kuandika. Kwanza, step ya kwanza, wewe ukazaliwa katika dunia ukaona.
ya upili, yaani sekondari, akatoka akaenda university, ujue huyo hawezi kuwa nabii. Nabii afundishi na wanadamu, kwa sababu wewe ukikuwa ni mwalimu wako ni mwanadamu, ujue wewe ni mwanadamu wa kawaida tu. Huyo atakuwa ni msomi tu wa kawaida, hawezi kuwa nabii. Nabii afundishe na wanadamu. Walimu wa mitume ni malaika Jibril, kwa sababu nabii anatumwa message anapata kutoka kwa malaika Jibril, yani Gabriel. Wakristo wanamwita Gabriel, Waislamu ama Kiarabu wanamwita Jibril. Malaika Jibril ndiye anatuma message. Yeye kazi yake ni kuleta message kwa mitume, na mitume wanatufundisha namna, kwa sababu mitume Mwenyezi Mungu alichagua kwa wanadamu peke yake. Hakuna mtume alitoka katika kitendo cha majini ama kwa malaika, hamna, kwa sababu hizo viumbe viwili havionekani. Na malaika akikuja kwa maumbile yake akuje kwa wanadamu, wanadamu hawastahimili kusikiza, watastuka, hawatasema huyu si mwanadamu, huyu ni shetani. Ndio Mwenyezi Mungu alitumia Jibrili kuweza kukuja kwa wanadamu wa kawaida ili kumpatia cheo akuwe nabii, ili apate message kutoka kwa malaika, alafu afundishe wanadamu wengine waweze kuelewa habari za Mwenyezi Mungu. Naam,
Inasema na juu ya hivyo
naam. Na juu ya hivi
atafundisha mafundisho
atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu.
haya ya ajabu ya Uislamu.
Yaani Mtume Muhammad alituma wa mwisho na akakuja kufundisha mafundisho ya Kiislamu, yaani ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, namna ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio mafundisho ambaye ametuma Nabii Muhammad kutekeleza. Naam, twende.
Inasema ambaye wamemuona ameandikwa
Naam, ambaye wamemuona ameandikwa
kwao katika Taurati
katika Torati na Injili,
na Injili, ambaye amewaamrisha mema
ambaye ameamrisha mema
na anawakataza yaliyo mabaya.
na akataza yaliyo mabaya. Yenye kazi yenye tunafanya hivi, tunatoka katika nyumba za ibada. Pia mtume tumeiga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Tumetoka, tumeacha katika misikiti, tumekuja barabarani kufundisha watu ambaye, kwa sababu katika area yoyote ukienda utapata mtu mjinga, utapata mtu mwerevu, utapata mchawi, utapata ni mwendawazimu, uweze kukosa katika mtama. Utapata mtu mrefu, utapata mwembamba, utapata mnono. Katika mtaa yoyote ukienda, lazima utapata hizo vitu yote nimetaja hapa, utapatana nazo, ili akuje kufundisha barabarani, sokoni, watu wamjue nani? Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Endelea.
Inasema
Naam.
na kuwahalalishia vizuri
Na kuwahalalishia vizuri
na kuwaharamishia vibaya.
na kuwaharamishia vibaya. Kweli Nabii Muhammad wakati alikuja alisoma, Mwenyezi Mungu akamjia akatuma malaika Jibril kumteremshia Qur'ani. Ukisoma aya ya 5 6 5 3 utapata habari hiyo. Mwenyezi Mungu anasema tu ameharamishia nyama fulani na hii akahalalishia. Akasema Nabii Muhammad, ukifika ufundishe watu hii nyama tukule na hii tusikule, na akasema tuache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Ninafaa tuabudu hivi vile nimefanya, unamsujudia, ndio ibada ya Allah anataka. Akamwambia tuache kumsingizia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Akakataza Nabii Muhammad kweli na kweli alikataza. Tuendelee.
Inasema na kuondolea mizigo yao
Naam. Na kuwaondolea watu mizigo mizito.
na minyororo iliyokuwa juu yao.
Ni kweli kuna watu walikuwa wanamshirikisha. Unasikia mtu anaenda kumtembelea mchawi, anaenda kwa mganga, mganga anamwambia Huko motoni mto kabisa. Hata mganga mwenyewe hana nyumba, anamwambia lete mara ya inzi. Wewe utastaajabu kwamba mtu anakutuma mara ya inzi, utaitoa wapi? Utajua inzi, utajua hii ni mara ama ni nini? Huwezi iona. Anakwambia kitu yenye uwezi, ama anakwambia ukuje na mbuzi mwekundu, utatoa wapi mbuzi mwekundu? Thubutu, kwa sababu anajua hakuna mbuzi mwekundu duniani. Ikipatikana ulete hapa, kwa sababu ukishinda kusema siwezi pata, anakwambia lete 100,000 ama lete 50,000, na yeye mwenyewe hata hana nyumba, ako katika mto huko huko chini kabisa, hali ako katika vibanda taabani. Hata kibanda yenyewe si kibanda, huwezi kiita kibanda, hadi chochoroni tu. Anakwambia lete 50,000, wewe mwenyewe unatoa kwa sababu unataka utengenezee mambo, unatoa 50,000 unaweka, ama 100,000 unawekelea. Yeye anakwambia unaona, pika, kuna jirani yako ule mfupi ndio amekukalia kwa kichwa, na kuna mtu hata ukienda kwa ploti yoyote huwezi kosa mtu mfupi, wala akikwambia mtu mwerevu mrefu, huwezi kosa mtu mrefu katika ploti, wala kuambia mtu mjinga, huwezi kosa mtu mjinga katika ploti, wala wakuambia mtu mwerevu, huwezi kosa mtu mwerevu katika ploti. Anakudanganya, anakubebesha mzigo mzito, na Mtume Muhammad ametumwa kuondolea watu mizigo mizito, wawache kuimshirikisha, wakuje katika Uislamu, waingie katika dini ya Allah iliyonyooka, haina uzito, kwa sababu kufunga Mwenyezi Mungu amemfaradhisha, na anakuambia katika Qur'ani, kama wewe unaenda safari na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakuambia usifunge, lakini utatenga siku maalum wakati hauna safari, utenge hizo siku zenye hukufunga, ukikuwa safari unakamilisha. Ni lazima. Kwa sababu nini? Hiyo ni jukumu ya Allah peke yake, anajua malipo yake. Hakuna mwanadamu ama kiumbe yoyote anajua malipo ya Ramadhani, ni Allah peke yake anajua. Wewe umefanya kheri fulani, atakulipa kulingana na kheri yako yenye ulifanya. Hiyo tu. Yaani Mtume anatuma kwamba akuja aondolee watu mizigo mizito na kuwawekea wepesi. Yaani Uislamu ni wepesi kabisa, kwa sababu unaswali mara tano kwa siku, unaswali fajiri, swala ya fajiri asubuhi mapema saa 11:30 utasikia mwadhini akiadhini, unaingia kuswali dakika 5 tu unamaliza swala, unakuja unaswali dhuhuri. Hiyo ni masaa mangapi? Kutoka fajiri saa 12 mpaka dhuhuri ni muda mwingi sana. Unaenda kufanya shughuli zako, ikifika dhuhuri saa 7 unaingia tena swala ya pili, unamaliza dakika 5 tu ama dakika 7 unamalizana, unaingia unaenda shughuli yako, unaingia saa 10 yenye tumetoka kuswali ni swala ya asiri, unaenda kuswali unamaliza. Yaani ikifika magharibi saa 1 kasorobo ama saa 1, saa 12:30 unaenda kutekeleza swala ya magharibi, unaswali, unaondoka, unaenda shughuli zako. Swala ya mwisho ni ya saa 2. Ikifika saa 2 kamili unaenda kuswali, unamaliza ibada ya siku mzima. Hiyo tu, yaani mzigo mwepesi, sio unaambiwa enda utafute 50,000 na labda wewe utawahi tangu uzaliwe hujawahi pata hata shilingi 50,000 hujawahi pata. Sasa kama wewe hauna, utakuwa na shida zako tu. Mtume anaambiwa waondolee mzigo mzito, wawekee mzigo mwepesi, wamkuje kumuinulia Allah, wamsujudie Allah, wamuombe Allah, wawache kumshirikisha Allah, kwa sababu hizo ni viumbe vya Allah, haiwezi kumlisha mtu yeyote, na hakuna mtu anaweza jidai kwamba aseme huyo mganga anaweza mkulisha hata nusu siku, hamna. Pia anakuambia na mzigo mzito, hizo ziondolewe na manabii walituma, kazi yao ni kuwafundisha watu wamjue Mwenyezi Mungu wa kweli na haki. Naam, twende aya sura ya 21 aya 107 ili tuende kwa mtume wa mwisho wa mtume wa second last Nabii Isa, tuone na yeye alitumwa wapi.
Inasema
Tujue huyu Mtume Muhammad tumepata amekuja kufundisha watu wamjue Mungu, wajue kwamba yeye ni mtume wa mwisho ambaye ametumwa kwa watu wote. Endelea mwalimu.
Inasema hivi,
107.
Nasi hatukukutuma,
Nasi wanaambia Mwenyezi Mungu, malaika Jibrili anamfundisha, anamwambia nasi, anapatia aya ya Qur'ani inakuja kwa Mtume Muhammad, nasi hatukukutuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatukukuleta ila huyu iye ukuwe rehma
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Kwa ulimwengu mzima. Yaani huyu ametumwa kwa ulimwengu mzima, kwa kila mwanadamu. Wewe ukisema wewe si mtu, utakuwa unadanganya watu. Mtume Muhammad ni mtume wako, yeye ndiye alituma, alipatia fursa peke yake kwa ulimwengu mzima. Soma mchuzi yake.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Enda taratibu, tunataka kuelimisha. Mitume waliotangulia walikuja. Kuna wengine walikuwa wanatumwa katika kabila zao, wengine wanatumwa katika miji 12 kama Nabii Musa, Nabii Isa walitumwa katika miji 12. Na naam, kila mmoja
Inasema kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alikuwa anapeleka katika kabila yake
na taifa lake tu.
Na taifa lake tu. Kama Nabii Musa alituma kwa wana wa Israeli kukomboa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa, yaani Misri, kuwarudisha nyumbani Israeli. Na Isa pia akatumwa kwa wana kabila 12 za Bani Israeli. Wengine wakina Enoka, wakina nani, Idrisi, wakina nani, wote walikuwa wametumwa. Wengine walikuwa wanatumwa tu sehemu kama hapa KOROGOCHO peke yake, huwezi enda. Ni kama saa hii, for example, saa hii nchi, kila nchi iko na rais wao. Ukikuwa hapa
Mmoja tuko sawa,
Hatuko sawa, hatuko sawa.
tuko sawa. Alafu
Mungu aliyetuumba sisi ni mmoja, hiyo uko sahihi, lakini tunayemuomba kati yenu na sisi vitu viwili tofauti.
ni yeah. So
Hakuna cha sawa hapo. Yaani Mungu aliyetuumba Waislamu na Wakristo ni mmoja, hiyo haina ubishi. Lakini Mungu tunayemwabudu Waislamu na Wakristo ni vitu viwili tofauti. Mfano, wacha nikuonyeshe mfano mmoja. Hebu kitabu cha Qur'ani sura ya 17 aya 110.
Sura ya 17
Nikuonyeshe mfano uangalie vizuri. 17:110 Qur'ani.
Inasema 17:110 inasema hivi, sema sema, mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la
Ndio. Aha. Na asante. Allah. Maliza.
Inasema au mwombeni kwa jina la Rahman.
Mpe sasa.
Anayo.
Unaona, waweza kubaliana na mimi kwamba Mungu tunayemuomba si mmoja?
Ndio umejua leo.
Ndio umejua leo, kwa sababu sisi Waislamu Mungu tunayemuomba anaitwa nani?
Yeah. Allah.
Na nyinyi mnayemuomba anaitwa nani?
Jehova.
Mnamuomba Yehova.
Ako na majina mingi bado,
Ako na mengi.
lakini ni ina mean moja.
Na Yesu alifundisha jina lake nani huyo Mungu?
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Hebu mpe hiyo maiki 17:6 kitabu cha Yohana.
17 Kitabu ni cha Yohana 17 ni 9 6 17:6 kitabu ni cha Yohana
Ndiyo. Sita. Tena hili na kuwekea mbele ya mchungaji alisikiliza, alafu usikize vumbi lingine itatumka hapo. Twende 17:6 Yohana.
Inasema kitabu kisichokuwa na audhu wala bismillah ndani yake inasema jina lako nimewadhihirishia watu hawa.
Ndiyo. Teremka moja kwa moja. Hebu anza moja, anza moja.
Nianze moja, 17:1.
Aha.
Maneno hayo aliyasema Yesu anayo.
Ndiyo. Sasa haya maneno utakayosikia msemaji nani? Yesu, sio? Twende sita hiyo sasa. Aha.
Lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Hili jina Yesu alilofundisha, aliloliweka wazi, kwa mujibu wa Yesu, Mungu anaitwa nani? Yusufu. Huyu naye anacheza, anachekesha, sema Yesu. Kwa mujibu wa Yesu, Mungu anaitwa Yusufu. Hiyo jina unaijua?
Silijui.
Ulijui? Mpe mchungaji, tusionekane tuna kusukuma kijana.
Kabisa.
Mpe mtumishi, maana mtumishi ako pale kwa ajili ya kunyorosha mambo, lakini sasa anafanya mazoezi kwenye kiwanja.
Mtumishi. Kabisa.
Hebu mpe sasa mtumishi,
Anafanya zoezi. Mtumishi. Hata asikii.
hebu chukua maiki, mtumishi wa Mungu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Kama wewe.
Kama mimi sioni kama Yesu ashawahi kumjibu mtu hivi, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi, wote tubaki kuwa mtumishi.
Uko sawa, uko na hiyo amani.
Mimi lakini hajajibu hivyo.
Ndio.
Hivi kati ya wewe na Yesu nani mwalimu?
Kama yaani wewe una hiyo amani ya Yesu.
Hapana, hebu twende vizuri.
Sema basi kama wewe.
Kati ya wewe na Yesu nani mwalimu?
Yesu ndio mwalimu.
Yesu ndio mwalimu. 20:19 Yohana. Sikiza mwalimu huyo. Ehe.
20:19 kitabu cha Yohana inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa kwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu,
Cha Yohana baba. Ehe. Ndio. Ikawa jioni. Ehe. Na asante. Ehe. Alipofika Yesu katika maeneo hayo, ndio.
akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ehe. Nini? Ehe.
Mpe maiki anayo.
Mchungaji, amani iwe kwako.
Sawa, unataka nikujibu jinsi unavyopenda, na mimi nitakuambia iwe nawe kama
Vile Yesu alifundisha. Iwe nami pia.
ndio.
Asante sana. Sasa katika fundisho tulilotoa, mimi najua wewe ni mchungaji na huyu ni mfuasi, hamwezi kuwa sawa. Cheo chako na cha huyu mfuasi ni vyeo viwili tofauti. Huyu mfuasi amelijua jina la Allah kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale Mungu alipotuambia kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, na tukaangalia katika mafundisho ya Biblia, Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi, na jina lako na neno lako nimewapa wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu ameliweka wazi jina la Mungu. Sasa mimi silijui na mfuasi halijui, lakini kwa sababu mchungaji yuko, hebu tuambie kwa mujibu wa Yesu Mungu anaitwa nani? Hapo lazima tuangaliane macho.
Umeanza kwa kusema, umeanza kwa kusoma sehemu gani?
Eh? Ndio. Eh?
Umeanza kwa kusoma sehemu gani ya Biblia?
Hebu 17:1 kitabu cha Mathayo cha Yohana, hapo ndipo ilipoanzia. Sasa mchungaji usiseme, usikize andiko. Twende.
17:1 inasema, maneno hayo aliyasema Yesu.
Ehe. Ndio. Ehe. Sasa yale nitakayosoma mimi kayasema nani kwa mujibu wa Biblia?
Maneno haya ni ya Yesu.
Kwa asante sana. Kwa hiyo kumbe yale maneno tunataka kujifunza, nani mwalimu wetu?
Kama tutayafuata ni maneno ya Yesu.
Ya Yesu. Mpe sasa asome 6. Sikiza maneno ya Yesu. Ehe.
Inasema, jina lako nimewadhihirishia,
Ndio. Yesu anasema jina lako wewe Mungu nimeliweka wazi.
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ehe. Mpe sasa.
Anayo.
Kumbe jina la Mungu Yesu kaliweka wazi, si ni kweli?
Aha.
Kilichowekwa wazi kimefichwa?
Aha.
Hakikufichwa.
Aha.
Tuambie Mungu anaitwaje kwa mujibu wa Yesu?
Nataka kusema hivi.
Naam.
Nikisoma kwa Biblia yangu inasema hivi:
Ehe. Ndio.
I have manifested
Mpe msemaji wetu asome ngapi ngapi? Kitabu gani?
17:6.
17:6. Soma. Ehe.
Inasema, jina lako nimewadhihirishia watu.
Ndio. Jina lako mpe kwanza. Hilo jina lako ni jina la nani? Limewekwa wazi.
Jina hili ni la Baba.
La Baba, eh?
Eh, twende.
Sasa leo tunataka tulijue jina hilo.
Twende vile Biblia inavyosema.
Haya, mpe tusomee.
Ni Baba.
Haya, twende. Ehe. Jina lako ndio ehe, ndio
Inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, wala walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
ehe, walikuwa ndio, maliza, na neno lako ipe, Ndio hiyo sasa.
Anayo.
Kumbe jina la Mungu Yesu ameliweka wazi, si ni kweli?
Aha. Ndio.
Na neno la Mungu watu wake si wamelishika kwa mujibu wa andiko.
Ehe, ndio.
Asante sana.
Nasema hivyo.
Sasa hili jina ambalo Yesu kaliweka wazi, Mungu anahitaji kwa mujibu wa Yesu.
Ehe.
Yaani sisi hatujui, mfuasi hajui na mimi sijui. Yesu amesema jina lake, jina la Mungu ameliweka wazi. Sasa wewe mchungaji, tuambie, kwa mujibu wa Yesu, Mungu anaitwa nani?
Asante. Yesu kasema hivi.
Naam,
Ametumia neno kuliweka wazi.
ndio.
Kwa Kiingereza ni manifested.
Ehe, asante.
Manifested ni kusema ni kitu ambacho kimefunikwa kinawekwa wazi.
Kinawekwa wazi. Asante sana.
Hajasema ametamka neno, hajasema ametamka jina, amesema kitendo cha mafunzo yake kimefunulia watu kuona jina la Mungu.
Hebu nataka
Hivyo ndivyo namaanisha.
Sasa huyu kweli mchungaji, wacha nikusifie. Huyu kweli ni mchungaji, kwa sababu wachungaji wako na uzoefu mkubwa wa kuikarabati Biblia, kuikarabati, kuitengeneza.
Akufanya nini? Wacha matusi baba, wacha matusi.
Si matusi. Hebu sikiliza andiko na maneno yako, sikiliza andiko kisha na maneno yako.
Neno inasema hivi, ndio.
Wewe andiko unalifanyia ukarabati.
Hapana, sikiza, ndio ile
Hebu mpe sasa, mpe tena asome kwa faida ya watu, mpe asome. Hapa kukarabati andiko hamna, tunalisoma vile lilivyoandikwa ndio.
Ilivyo inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale.
Ehe, ndio. Msomaji wangu, hebu anzia moja, mbili, tatu, nne, tano na hiyo sita.
Nianzie moja. Sadaka inasema maneno hayo aliyasema Yesu.
Twende. Ehe, ndio. Sasa hayo maneno ni ya nani mchungaji?
Ana
Maneno haya ni ya Yesu, ndio.
Ni ya Yesu. Sawa, eh? Teremka sasa. Ehe,
Akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
ndio. Nini? Asante. Naam, teremka. Asante. Ehe, teremka.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ehe, ndio. Uliye teremka.
Inasema mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Na ehe, na ehe, asante.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja naye kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe ehe, na maliza.
Jina lako nimewadhihirishia watu,
Ehe, jina lako wewe Mungu nimewadhihirishia watu, nimeliweka wazi. Ehe,
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako
ehe, asante. Ndio, walikuwa wako, maliza. Wamefanyaje?
wamelishika.
Sasa umesikia andiko mchungaji?
Anayo
Ndugu dada, ndugu mwalimu,
Yaani kosea tu.
nataka ujue hivi,
Ndio, naam,
Biblia imeandikwa ili watu wakisoma waelewe maneno ambayo yanatumika.
safi kabisa, ni kweli.
Ni kweli. Kwa hivyo kila neno ambalo limeandikwa katika Biblia kiko na maana yake ambayo ni lazima tujue maana hilo neno.
Asante, asante sana.
Basi sasa
Kumbe kuna mambo ambayo yanatakiwa tuyajue katika neno, sio? Ndio maana mfuasi akashindwa kulijua jina la Mungu, na mimi mwalimu nikashindwa kujua jina la Mungu. Tukampa mchungaji atujulishe Mungu kwa mujibu wa Yesu. Yesu anamhitaji Mungu ili tujue.
Baba, Nataka unisikize vizuri. Sijui kwa nini unakuwa mwepesi kuongea ongea.
Mimi nataka nikupe nafasi ya kuuliza swali, mchungaji.
Sikuuliza, mimi nataka kukujibu.
Huko hutaenda.
Na kujibu.
Jibu.
Mimi sitaki kukuuliza, nakujibu.
Haya, jibu.
Yesu anasema hivi katika mstari wa 6, I have manifested, nimedhihirisha.
Ndio. Ndio.
Ni kumaanisha utajua jina la Mungu kupitia kwa ufunuo wake.
Ehe. Hiyo ni kukarabati.
Hapana, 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 wacha kudanganyana, wacha kudanganyana.
Ngoja mchungaji, ngoja mchungaji. Subiri mchungaji, subiri. Andiko linasema
Hajasema I have spoken the name. Hajasema hivyo, hajasema I have said the name.
anasema
Anasema I have manifested.
na
Nimeweka wazi.
ameweka wazi nini?
Nimeweka. Kwa hivyo ni kitu kilikuwa kimejificha,
Alichoweka wazi Yesu ni nini?
ni kitu kilikuwa kimefunikwa, kitu kilikuwa kimefichwa na kiweka wazi.
Ndio, ndio. Nini sasa anakiweka wazi? Kitu gani?
Hapo ndio umekuja vizuri.
Sema sasa hapo ndio kuna point.
Turudi kwa mstari wa kwanza.
Ndio.
Anasema hivi,
Ehe. Mpe msomaji wetu asome.
wacha nisome na nasikia Kiingereza,
Watu wapate faida. Watu wengi hatusikii Kiingereza, tunajua Kizungu.
soma na Kiswahili, wacha tu niseme.
Mpe asome na Kiswahili. Mpe asome. Biblia si moja, bado una wasiwasi basi. Yaani Kizungu ndio kinawasaidia.
Anataka kizungu.
Thubutu.
Tena manifested inamlemea.
Ehe. Ndio.
Inasema, I have manifested they are unto the men which thou have given unto me.
Ehe. Naam. Ehe. Ndio.
The word they whom they were and thou gavest them me.
Ehe. Hebu mpe, imebadilika hiyo.
Itabadilika.
Yesu anasema jina lako.
Ni mimi nilikuwa ninaeleza. Mimi sijui ni kwa nini unaingililia.
Endelea.
Wacha mimi nizungumze.
Naam.
Hivi ndivyo Yesu anamaanisha, anadhihirisha jina lake.
Naam.
Unarudi kwa mstari wa kwanza mahali ulisoma, na uwache nisome.
Twende kwa hiyo ya kwanza. Ndio. Soma.
Anasema hivi, these words spake Jesus as he lifted up his face to heaven and said, Father, the hour has come. Glorify the Son, that the Son may also glorify thee. Verse 2. And thou hast given me power over all flesh, that he should give eternal life so to as many as thou hast given him. And this is life eternal, that they may know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent.
Mchungaji, jina gani Yesu amefundisha?
Yesu anasema hivi,
Mungu anaitwa nani kwa mujibu wa Yesu?
nimeshasikia swali lako, ninakujibu.
Ndio ujibu hivyo.
Yesu anadhihirisha jina la Mungu kusema hivi.
Linaitwaje? Linaitwaje?
Baba, sikiza baba. Najibu. Yesu anajibu kwa kusema hivi, mstari wa kwanza, kwamba kuna Mungu Baba, pili kuna Mungu Mwana.
Kwa mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza tena anasema hivi,
Mpe asome. Ili lionekane mimi sikusukumi msomaji.
anasema hivi, jinsi mwana anamtukuza Baba, hivyo hivyo anaomba Baba naye amtukuze Mwana.
Mchungaji, hebu tusimalize time kubwa.
Tena anaendelea kusema hivi, tena anasema hivi, hiyo ndio jina la Baba.
Hebu tusimalize time. Hebu mpe kwanza maiki nikuonyeshe kitu. Hapo kukarabati hamna. Hebu Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 110.
Hamna.
Uone Waislamu vile wako wazi.
Yaani swali unaenda direct.
Yaani Waislamu wako wazi, sio kupita pita, kuweka weka ujanja, kuchomeka chomeka. Sikiza aya ya Mungu kisha uangalie vile Qur'ani inavyojibu. 17:1 Qur'ani.
17:1
Ni 17:110.
inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Ehe. Direct. Tumuombe nani? Kwa mujibu wa Qur'ani, hata kama huiamini. Inasemaje Qur'ani?
Anasema Qurani inasema mumuombe Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Ndio. Ehe. Kumbe Mungu jina lake nani?
Hapo
Kwa mujibu wa Qur'ani, hata kama huamini.
maana ni mbili hapo.
Twende vizuri.
Ngoja.
Hata kama huamini.
Kiswahili ni Kiswahili.
Ehe.
Maana ni mbili.
Ndio.
Ni maana ya kwanza, naweza kufanya makosa, mnisamehe.
Ehe.
Maana ya kwanza ni aidha unaomba Mungu kupitia kwa jina la Allah.
Hajasema hivyo, hajasema hivyo, hajasema.
Ndio nimekupea ruhusa, ndio nimekupea ruhusa kunicorrect.
Hebu mpe kwanza maiki, mrudishie tu maiki.
Ngoja, nimekupea ruhusa kunicorrect.
Yaani Qur'ani sisi hatukarabati vile vile Qur'ani imeandikwa, ndio hivyo hivyo tunasoma.
Atuongezee kabisa.
Maana
Hebu soma haya. Ehe, sema.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah anayo.
Ehe, mpe sasa. Umesikia hiyo?
nimekuomba msamaha, nikasema nikikosea utanirekebisha.
Ngoja kidogo, twende vizuri.
Nilisema hivyo nikitangulia.
Nimekubali, nimekubali.
Kwa hivyo hakuna haja ya kunikatisha, nisikizi tu, sikiza tu, utanicorrect kama si ni sawa?
Asikukatishi. Unajua mchungaji ni hivi, tusikizane kidogo. Wewe ukishika maiki na mimi nikishika, tunatoa elimu kwa watu ili watu wasije wakaondoka na elimu mbaya.
Ni sawa hapo, ni kweli,
Itabidi twende vile vitabu vinasema kwa mujibu wa Qur'ani.
ni sawa, lakini niliomba msamaha.
Usijali, ni tumekusamehe na sisi.
Maana ni mbili hapo.
Ehe,
Utani correct mahali nimeenda makosa na mahali nimeenda sawa, utaniambia nimeenda sawa, si ndio?
ndio. Haya, sema ndio.
Nikasema maana ya kwanza.
Ehe,
Maana ya kwanza inamaanisha ukimwomba Mungu utatumia jina la Allah ndio ufike kwake.
ehe, ndio, ndio kasema hivyo, ndio hakuna maana ya ndio, hakuna maana ya pili.
Ndio maana ya kwanza. Ya pili, baba. Nilisema utani correct mahali nitafanya makosa.
Sasa mimi usiongeze kitu ambacho hakiko kwa Biblia, kwa Qur'an.
Utani correct. Nitakupea nafasi, nitakupea nafasi.
Haya, ongea, ongea.
Maana ya pili, na nafikiri hiyo ndio sawa.
Ehe, ya kufikiri sasa. Haya, twende hiyo ya kufikiri.
Niko na ubongo baba. Kwani unataka unisomee bila mimi kufikiria?
Twende vizuri. Umesema ya kwanza ni tumuombe Mungu kwa jina la Allah.
Na sasa
Sasa unarudi kwa ile ya kufikiri. Sasa hiyo ya kufikiri lete, kwa sababu Qur'ani haina mambo ya kufikiri.
ndio nasema punguza maneno niongee.
Haya, lete hiyo ya kufikiri.
Wewe unaongea kuniliko na ni mimi ndio najibu. Sasa ni kujijibu, si kujibu tu.
Hadisi wewe. Haya, twende. Ehe, maana ya pili twende ya kufikiri.
Ni mimi najibu. Maana ya pili nafikiri ndio sahihi ambayo ungependa kumaanisha ni kwamba jina hilo la huyo Mungu ni Allah.
Ndio. Ehe, ndio kabisa.
Kwa hivyo umekubaliana na mimi kwamba jibu la pili ni sawa.
Yaani jibu uko sawa kwamba Waislamu tunamuomba Mungu kwa jina gani?
Anaitwa Allah.
Asante.
Sio kwa jina gani?
Twende vizuri.
Sababu Yesu anasema ukimwomba Mungu upitie kwake kwa jina lake wewe.
Anasema hivyo, huko tutafika.
Anasema hivyo. Ndio.
Sasa katika andiko tunaenda vizuri kwamba Waislamu wanatumia jina la nani?
Aha. Aha. Allah.
Asante.
Wanamuita Allah.
Kwa mujibu wa Yesu, Mungu anaitwa nani?
Mungu tukitumia mahali tumesoma pasipo kubahatisha, Biblia inasema hivi, Mungu jina lake ni kwamba kuna Baba na kuna Mwana.
Ndio. Ehe. Ehe. Andiko.
Kwa hapo mahali umesoma 17. Sasa nirudie.
Andiko. Kwa sababu mchungaji, tukubaliane kitu kimoja.
Mimi niko hapo 17:1.
Biblia unayosoma sawa, Biblia unayosoma, nataka tuende tu vizuri. Biblia unayosoma wewe ni ya Kizungu, inasema Father, si ni kweli?
Inasema Father na Son.
Yesu ashawahi kuongea Kizungu?
Baba.
Nauliza tu, hajaongea Kizungu.
Sijamba.
Biblia tunayosoma ni ya Kiswahili, imetamka neno Baba. Yesu ashaongea Kiswahili? Kwa mujibu wa Yesu, Mungu anaitwa nani?
Ninakwambia tukiangalia fungu hilo vile linavyosema na matumizi ya maneno ambayo yametumika pale ni picha ya maelezo.
Ndio.
Hiyo maelezo Yesu anatoa ndio inatuelezea tujue jina la Mungu.
Jina la nani? Anaitwa nani?
Hajasema, hajataja jina lake, hajataja, taja kabisa.
Anataja. Mpe huyo, mpe nikueleze.
Unanidanganya, unanidanganya.
27 45 Mathayo. Wewe hujui kule naenda? Ametaja jina. Ndio maana nilikuwa nakupeleka na kupindua. Ukatae kwamba hajataja, kisha nitumbue vipo. 27 45 Mathayo. Shika lugha hiyo.
Mathayo inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema,
Ndio. Ehe. Tangu saa 6. Ehe. Hata saa 9. Na kama saa 9 akisemaje? Eloi mpe. Kizungu hicho. Eloi ni kizungu.
Eloi ni nafikiri ni Kiaramia.
Kiharamia ama Kiaramaiki?
Kiaramaiki nafikiri. Na Kiswahili ni kigumu kidogo. I think Aramaic.
Na Yesu alikuwa akiongea lugha gani?
Yesu aliongea number 1 Kigiriki, namba 2 Kiebrania, 3 Kiaramaiki.
Ehe. Ehe. Ni Kiebrania. Safi. Kwa hiyo kwa mujibu wa lugha ya Yesu, anamuita Mungu nani?
Jina Eloi kwa maana ya Kiaramei.
Kwa sababu Yesu hakuwahi kuongea Kizungu wala Kiswahili.
Eloi. Yes.
Anamuita Mungu nani?
Anamuita Eloi.
Mpe amalize. Twende. Wewe unasema hakutaja. Wewe.
Inasema
Ndio. Eloi. Eloi.
Mimi nasema mahali tulikuwa tunasoma.
Ah, sawa.
Tulikuwa tunasoma.
Sasa ungekuwa na hiyo si ungetoa tangia kitambo. Hebu sikilize sasa, twende.
Asikilize sadaka inasema. Akasema
Ndio, Eloi. Hebu anza 45.
45 Inasema tangu basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote.
Mchungaji apate raha duniani. Ndio. Asante.
Hata saa 9.
Hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake, tena sauti hiyo anaongea kwa lugha yake.
Akasema Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Nini? Eloi, Eloi, maana yake yaani Mungu wangu, Mungu wangu, Mchungaji, umesikia jina la Mungu?
Anaya,
Kwa mujibu wa Mathayo mahali umesoma, jina ambalo Yesu ametumia ni Eloi.
Asante sana.
Kwa mujibu wa mahali tulisoma 17, ni wewe ulipeana, Haikuwa inasema jina lake, ilikuwa inasema jinsi unaweza kujua kutokana na maandishi yale ya 17 Mungu ni nani.
Ndio. Haikutaja pale. Ndio. Asante.
Na ndio umeroka huwezi kusikia.
Yesu akasema, ukisoma ile 17, jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa, walikuwa wako ukanipa mimi. Kumbe Yesu ameliweka jina la Mungu wazi.
Hapa ametamka pale, alielezea
Hapo kilichotamkwa Hebu twende vizuri.
kutamka. Bado sikutamka.
Twende vizuri mchungaji. Twende vizuri.
Tofauti.
17:1 tuliyosoma kwa mujibu wa Kizungu inaitwa Father, si kweli?
Ndio.
Yesu aliongea Kizungu?
Hapana.
Kwa mujibu wa 17:1 Biblia ya Kiswahili imetamka Baba. Yesu aliongea Kiswahili?
Hakuongea.
Lakini katika 10 na 27:45 aliongea lugha gani?
Kiaramei.
Akasemaje?
Akamuita Ele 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 Ele.
Kumbe Eloi ni jina la nani?
Mimi sijakataa, lakini nasema kwa mujibu unavyotumia Biblia ni makosa. 17 Yohana ilikuwa inasema anadhihirisha maana ya jina lake.
Swali la
Hivyo tu, wacha kubadilisha badilisha Yes.
Asante mchungaji, asante. Ilikuwa kidogo kuangalia mitambo kama iko sawa sawa.
Na mimi niko na mada. Wacha wewe.
Ah, sawa.
Kumbaza kumbaza.
Twende basi. Yaani hapa hii ni elimu ya bure kutoka kwa Waislamu.
Ni sawa.
Asante sana. Unaitwa nani?
Nilikwambia jana baba.
Ah, leo nimesahau, nikumbushe.
Ni ile lile tu la jana.
Haujabadilisha. Sasa inatakiwa ubadilishe jina wewe.
La nini?
Kwa nini mtu huyo? Kwa nini mchungaji abadilishe jina? Kitabu cha Isaia.
Kitabu ni Isaya 62.
62 Kwa nini mchungaji hataki kubadilisha jina? 62:2 Isaia.
Kitabu cha Isaya
Twende, mimi nataka ubadilishe jina hilo.
62:2 Inasema Niko nayo sadaka inasema na mataifa wataiona haki yako.
Ili Isaia. Ndio. Ndio. Asante.
Na wafalme wote watauona utukufu wako.
Maliza.
Nawe
Nawe.
utaitwa Jina jipya.
Nini? Mchungaji, inatakiwa uchenji jina.
Kwa nini? Utanipea sababu?
Sababu ni hiyo.
Mimi sina utukufu wako, ni utukufu wa Mungu huyo.
Hebu mpe arudie. Mpe arudie. Twende bana. Anasema sio mimi hapo.
Inasema na mataifa wataiona haki yako.
Ndio. Ndio.
Na wafalme watauona utukufu wako.
Mpe. Wewe huna utukufu?
Mimi utukufu si wangu. Biblia inasema kuhusu utukufu wangu.
Wewe huna utukufu sio?
Inasema kuhusu utukufu wa Mungu ambao utaonekana katika mataifa.
Mpe sio mimi, mpe endelee. Twende.
Inasema na mataifa wataiona haki yako.
Ndio. Mpe. Mataifa wanataka kuiona haki yako.
Nani?
Wewe.
Mimi? Haijamaanisha mimi.
Huna haki wewe?
Haijamaanisha.
Nauliza wewe hunaga.
Kuuza maneno.
Asante bana.
Maneno haya haijamaanisha kuhusu mimi.
Nauliza sasa wewe. Haki unayo?
Haki ya nini?
Mpe huyo.
Inategemea ni haki ya nini?
Nakupa sasa haki ya nini?
Kuongea niko nayo kwa sababu niko hapa na niko na uhuru wa kuongea.
Haya, mpe.
Haki gani unamaanisha?
Mpe sasa. Namaanisha hii 3:19 kitabu cha Qur'an.
3:19 Qur'ani.
Ndio.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Twende vile imeandikwa.
Inasema.
Uislamu anayo
Mpe sasa. Hiyo ndio haki.
Hiyo ndio haki, sio yangu basi.
Ni watu gani?
Asijui, sijui.
Hujui? Mpe tena. 3:85 hajui. Twende.
3:85 anasema hajui.
Hajui. Twende. Naam.
3:85 inasema,
Usia huu nakupa mchungaji, usia huu. Twende.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndio. Ehe, nini? Maliza.
Inasema naye katika akhera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa.
Naam. Akhera. Ehe. Mchungaji, mpe maiki.
Anayo
Unataka faida?
Ya nini?
Faida katika maisha yako.
Faida ya pesa, faida ya mali, faida ya nini?
Ah, sio ya pesa. Unajua wachungaji wamebezi sana sehemu ya pesa.
Eh?
Wachungaji sehemu ya pesa hapo ndio katika mapito yao.
Eh. Eh. Nipe kwanza saa hii tu.
Pesa tena Mungu anawakataza sana wachungaji.
Eh? Sawa tu, lakini mimi nataka.
Msichukue sadaka.
Mimi nataka.
Sadaka Mungu anakataza msichukue.
Ah, twende kwa mada, wachana ba.
Ah, twende kwa mada. Hebu uliza swali la leo.
Oh, swali ambalo nilikuwa nataka kuleta.
Naam.
Oh, good.
Twende leo. Ilikuwa na kidogo kuangalia kwamba mchungaji upo ama haupo. Sasa tunaingia kwa swali moja kwa moja.
Swali ndilo hili.
Naam.
Kwa nini mnasema kwamba ili kurithi ufalme wa Mungu ni lazima mpige shada kwa jina la Allah?
Ameuliza vizuri mchungaji.
Kwa nini mnasema hivyo?
Kwa nini tunasema hivyo?
Ndio, kwa sababu mimi ninajua jinsi Biblia inasema mbingu na dunia hakuna jina lingine ambalo watu wanaweza wakaokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo.
Kwanza hebu twende katika swali lako.
Mnatoa wapi jina hilo ambalo mnasema hatuwezi napiga shada?
Turudi sasa, yote nitakujibu. Turudi katika swali lako.
Yes.
Kwa nini kwanza maana ya shahada? Ili hawa wapate faida. Ukisema kupiga shahada unamaanisha nini?
Wewe unaweza elezea vizuri. Mimi nafikiri
10:10 Warumi.
Warumi.
10:10.
Warumi
Shahada ni kuonyesha hiyo. Warumi 10:10.
10 ni 10 Warumi
Yaani upate sababu wakati shahada iko hapo.
iko hapa.
10:10 Warumi.
10 ni 10 Warumi.
Ndio.
Sadaka inasema
Na pia andiko hilo lisikize vizuri.
Inasema hivi 10 ni 10 Warumi.
Ndio.
Kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki.
Kwa maana kwa moyo wa mtu Mpe. Subiri hapo hapo. Inasemaje andiko?
10:10 inasema hivi. Nisome kwa Kiingereza.
Soma kwa Kiingereza.
Inasema hivi. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Unaamini hiyo?
Naamini hiyo ni kweli.
Haya, mpe basi. Rudia.
Inasema kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu kabisa.
Ndio. Kwa maana kwa moyo wa mtu huamini na kwa kinywa hukiri Subiri sasa. Maana ya shahada, mchungaji, kwa niaba ya watu wanaokusikia ni kusema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu ni
Kabisa. mmoja.
Hiyo ndio shahada. Na Biblia inasema unakiri kwa kitu gani? Rudia tena.
Inasema kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndio. Ufanyeje? Asante. Na kwa kinywa Sura ya 21 yake ya 25 Qur'an.
Qur'ani.
Usiseme tumeangalia pande moja.
Hujaenda huko kabla hujaenda huko.
21 25 Qur'ani. Twende.
21 20 na ngapi? 25.
Hiyo ndio shahada.
Qur'ani Inasema 21 25 inasema Inasema na hatukumkuta
Twende. Ndio. Ndio. Rudia tena.
inasema na hatukumtuma na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwaye ila mimi.
Ndio. Ndio. Nini? Hakuna aabudiwaye Aba la ilaha illa Allah.
Ila
Hiyo ndio shahada Mchungaji, sasa usimpe maiki kwa ajili ya wakati.
kabisa.
Time ya kuswali kwetu imefika.
Ah, neno moja tu.
Haya, neno moja mchungaji.
Wewe umetoa shahada kutoka Kitabu cha Warumi 10:10.
Ah, kabisa.
Ajabu ni kwamba umeruka 9 ambayo inasema kwamba ukitamka na mdomo wako na kuamini na moyo wako kwamba Yesu Kristo Bwana wetu alikufa na kufufuka utasamehewa na kuokolewa. Mbona umeruka hiyo ukaruka ukafika ya 10 alafu ukaenda Kurani? Si ungemaliza na hiyo 9 na 10
Na tuseme ilikuwa kana maiki tu. Biblia siko na chapter, mchungaji.
na verses pia.
Mbona ukasoma 9 ukaacha 8?
Mimi nasema hiyo ya 10.
Ah, wewe mwenyewe umesoma 9 ukaacha 8, sio? Na mimi niliacha 9 nikaenda na wapi? 10. Tuko sawa sawa, ngoma ndio.
Hatuko sawa, maanake umetoa maneno ya Biblia, toa ya 10, ukusema ya 9, Biblia hiyo hiyo hiyo.
Ah, mbona usianze moja? Mimi nimetoa ehe, sikusema ya 9. Nakubali.
Ungesema yote
Nakubali. Chukua maiki tu hivyo hivyo. Nakubali. Mimi nilisoma 9 nikaacha, nilisoma 10 nikaacha 9.
ukaenda kwa Kurani. Tungemalizia na hiyo 9.
Asante. Na wewe ukaacha 8 ukasoma ngapi?
Mimi niko kwa Biblia bado.
Asio hiyo Biblia.
Katika Biblia
Sasa mbona wewe unanilaumu mimi kwa kosa lile lile nililofanya nao unarudia?
mimi kwa kuomba andiko kutoka kwa Biblia alafu kuiweka Kurani, ilhali umeruka verses za Biblia ambazo zinakupatia nguvu ya kutumia hiyo mstari wa 10.
Ah, niwe kutolea andiko lakini time imepita. Haya. Basi mchungaji, basi. Yaani mchungaji, Waswahili sisi tunasema kunya anywe kuku. Akinya bata ni mchafu na anaendesha.
Sana.
Ananilaumu mimi nisoma 10, yeye akazisoma 9 akaacha 8.
Aliacha na
Sasa wewe ulichokifanya na mimi kimoja tu. Yaani hapo sawa na kunyang'anywa mbuzi ukapewa kondoo bado hujasaidika. Yaani unyang'anywa mbuzi, leta mbuzi alafu ukapewa kondoo hata bado hujasaidika. Kwa hiyo mchungaji, kwanza tunakupongeza kwa wakati wako na sisi tunashukuru kwa ushirikiano wenu, na pia mchungaji, tukuombee Mwenyezi Mungu akujalie akuzindue kifua chako ukubali Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya manabii, ndio dini ya Yesu, na hakuna watu waliohakikishiwa wakifanya vitendo vizuri kwamba wana mahali pazuri wanaenda isipokuwa Waislamu peke yao.
kabisa.
Yaani Waislamu peke yao wakifanya vitendo vizuri, Mungu amewaandalia makazi mazuri, lakini huku kote huko hamna. Sasa sisi kwa leo tuishi hapa ndugu zetu, na ikiwa kuna mahali tumekosea, tunaomba mtusamehe, sisi ni wanadamu, na kama kuna mahali tumepatia, sio kwa wingi wa ilmu, bali ni taufiki ya Allah. Kwa maana hiyo ni kwamba mkutano wetu tumeufunga leo, na insha Allah siku nyingine tutakuja turudi hapa tuzungumze maneno ya Mungu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama zetu tulikuwa tumeongea, wakina mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.